Akaniambia, "Wa, kuja ukachote maji, maji imekuja." Sasa mimi nikatoka na mitungi zingine nimeziweka kwa makopa, zingine nimeweka hapa, nikapata ingine hapo kwa kitchen. Mi kupiga kona, nasikia mwanamke anapiga nduru, nashindwa. Who be that? I know that voice. Kumbe ni mamangu ameanguka. Hii mtungi moja yenye nimechukua ndo alikuwa amekalia akipika chapati. Sasa amesimama. Aache kuniva.
Laana, laana. Sahi ni kama hata kulala silali watu wangu. Mashida zangu zimekuwa mengi. Eti eti silali.
Jehova.
Hi, beautiful people. My name is Wanjiku Kariuki, and welcome to Conversations with Wanjiku. Today's episode is a special episode we are talking about, or rather, where we're celebrating mothers and we're celebrating the sacrifice, the love, their selflessness. And today on set, I'm joined by two great creators, or rather creatives.
Drum rolls.
Drum rolls.
So,
Unajua niliwatch nini?
Nini?
Inaitwa aje Kalasha Awards. Ruto ndiye alikuwa anatangaza. Enyewe ameshinda. Sasa alikuwa anasema drum rolls. Hakuna ngo. Hata DJ ni kama alipotea na watu wa ODM.
Cheki, ilikuwa drum rolls tuanze kuongea.
Oh, sawa. Drum rolls. Yes, my name is Jay Kahiu, handsome boy, home and away.
Thanks, guys.
Yeah, I am saved and shaved. Yeah, that's a new intro.
Wow.
Yeah.
Ulikuwa umecram hiyo.
Clock it.
Nimekraa, nilikuwa nimeigojea, nilinyolewa nikuje niwapigie hiyo.
Okay. Hi guys, naitwa Caro, Caroline Njenga, and better known as Shosh Wambakora, but I am glad to be here na to speak in English.
Hey.
It's been a while because I'm always speaking in Kikuyu when I'm doing those videos.
Been a moment, you know.
Yeah, it's been a minute.
Yeah. You know.
Kizungu ni the last time niliongea ni nikiwa shule na nilikuwa ya kucram ya exam.
15 years ago. Yeah, thank you.
25.
Oh my Jesus.
So, when we celebrate mothers, if you're told to describe your mom in one word, how will you describe her?
Kuka kuingilia mojinga. Makosha.
Tumesema one word.
Oh, mom. Oh, one word. I will say strict. Yeah.
I'll say queen.
Okay.
Yeah.
Tulikuwa tunasema character.
Yeah.
She's a queen.
Yeah.
She's a queen. Oh, mine.
And
Sitasema now the nini, the strictness part. I will say hardworking.
Okay.
Yeah.
yeah. So I can what?
No, okay, here.
Asa, I can explain my answer why I've called her a queen, because she's one person who has always had her empire and protects it by every means, whatever.
Yeah.
And she has always made sure that her whole empire is safe. They will eat even if you look at what we were eating, sio kitu unaweza sema ati mamangu alitufikiria tulikula poa. She made sure we ate, she made sure tumesoma, she made sure we have achieved so many things, and that can only be done by a queen. She protected us even with her own life, and
Yes.
Yeah.
that I would consider her a queen, because one word is not enough.
Exactly.
Ni vile tu tumesema one word. Otherwise, list ingekuwa
Ningeandika kitabu ingekuwa na read more.
Yes. Wangu hardworking, I will say hardworking because mama yangu ni mtu ambaye hangekaa hivi kwa nyumba. Hata saa hii ni ngumu mpate kwa nyumba. Akifanya nini? So my mother ni mtu atasacrifice aende. Kwanza kuna time kulikuwa na kahawa na huko kwetu na bado iko. Alikuwa anaenda kuchuna kahawa.
Umesikia imeongezewa bei.
Sijasikia.
I'm sure sahii anatengeneza do fiti.
Si aliacha kuchuna, alikuwa anachunia watu.
Oh. Oh, okay.
Ni inaitwa kibaru.
Na vile niliona nini kahawa ni kazi.
Okay.
Kahawa ni ngumu. Unajua kwanza ikuwe ati imeruha side moja. Yaani ingine haijaruha.
Haijaruha.
Watu wenye hawajui Spanish, what we are saying, tonto, estupido.
It's tonto.
Is tonto estupido. So side moja ikuwe ripe, ingine ikuwe si ripe. So unachuna ingine, unachuna hii side, ingine unachuna hii side, ingine wewe mtanyamaza ama mwende nyumbani. So unachuna hii side, ingine unachuna hii side, tena kuchagua ni kazi kubwa. Then raising four kids. Na si four kids, ni watu wakubwa sasa mimi nikijijua. Kama mimi najiita kid na ninajijua hiyo time. Si wengine wamezeeka because I'm the last born.
And then also mamako kuraise mtu kaa wewe ili take kazi that actually it made the work harder.
Ni ngumu. Yeah, it takes the grace of God. Yeah.
Yeah, the hardworking woman had harder jobs to do.
We now this story we grow further ifike nini nikiwa high school. Back to you.
Niko na kiulizo kwanza.
Ulizeko.
Hata haiko related na this, ni venye umetaja kahawa. So unaona venye majani, nauliza innocently. Na venye majani, najua majani nachunangwa hizo leaves. Hata kahawa inakuanga leaves ama tu acha ama ni tu
Inakuanga?
Ni tumatunda.
vitu watu wanakaa tu matunda.
Au ulikuwa umeuliza kama ni leaves? Twende home.
I mean,
Twende.
Twende home, twende home, mi siwezi kaa.
Ah, guys, twende. Unajua ni twende.
Na ni kuenda.
Eh.
Mahuti.
Sasa kahawa ndio maana tunaweza kupika coffee sahi.
Juu ya tunaongelelea nini? Coffee.
So hizo nini zikiwa ripe huwa zinachunwa, zinapelekwa mahali zinaoshwa.
So, kama tumatunda, okay.
Kiganda kyote lazima kikuwe mahali kuna maji. Reason, lazima kahawa ioshwe. You get? And it requires a lot of water, actually flowing water. Kama itakuwa mahali yenye haiflow, ile harufu inaenda kutoka hapo mutati. Juu ni kahawa, coffee, tea. Yeah.
Itabidi tumeenda visit kwa coffee factory at this point.
Yeah, we will go once. Purposely. Purposely.
But I would also want to see and learn.
Hujui?
Mimi nimejua tu majani.
Oh, wewe umelelewa kwa majani chai. So we will take you somewhere in Ndarugo.
Okay, and then I'll take you somewhere in Nazareth.
Ndarugo. Hapo Ndarugo, before ufike Ndarugo Motel. From Witeithie unateremka hivyo upite Mang'u.
Kwa factory ya kahawa.
Yeah.
Oh.
So si tuende next week.
A very nice one. Yeah, we can.
Usishinde hapo kitu promise hapa na utupeleke.
Utatupeleka trip ya ukweli.
Yeah. I will take you there.
Sawa.
Sa ujue added kwa calendar.
Yeah.
Ah, say no more.
Huko pia kuna kwa na site ya kokoto. And the reason I'm saying my mother was hardworking, we once went there with her tukapiga kokoto almost one month before I joined high school.
High school. Umepiga mboka basi.
Wow.
Mi nikiingia high school nilikuwa nasalimia mtu hivyo ananiambia, "We, kwa nini umekuja na panga shule?" Mkono ilikuwa inakaa nini?
Lakini hakuna mtu angekupiga. Juu kirevenge.
Sasa unajua na nilikuwa nasalimia msichana hivyo, ananiambia kesho usinisalimie. Juu nilikuwa mixed school.
Ya mikono ni ngumu.
Yeah.
Wow.
You're a product of grief.
It was tough. Yeah.
Okay.
So, I'm quite sure growing up, we all have ako ka moment ka ukiambiwa kitu na mamako alikuwa unaona ni ile ya, anapiga tu kelele. So, what is that moment right now? Unakaanga looking back unasema my mother was right.
Mimi mama yangu sijui.
Ama utasema she was always right.
Si ati alikuwa always right. Juu kuna vitu zingine hata yeye akisema, kuna vitu hata sahi najiulizanga alikuwa anasema za nini? Kuna time tulikuwa tunabishana na brother yangu mpaka ananiuliza, "Wewe umetahiri wewe?" Sasa nashindwa. Where is it coming from? When? You get?
I don't get it.
I don't get it. Yes, ni ukweli sijatahiri hiyo time. Lakini where is the question coming from? I know.
No, she actually probably meant una reason kama boy.
Ka boy. Lakini sasa hata sasa nikikaa hivyo najiulizanga. Ni venye sifai kuuliza ilifanyika ya nini.
Riswa.
Riswa.
Anyway, mimi yangu ni waking up. I have always struggled kuamka and my mom would tell us, "Utaamshwa na mashida zako." Sahii ni kama hata kulala silali, watu wangu. Mashida zangu zimekuwa mengi. Eti eti silali.
Jehova.
So what she meant, she was very right. Akisema nitaamshwa na mashida zangu, now I know and I can confirm.
Mashida joint.
And whatever, actually she didn't mean mashida mashida, like Right now you have nothing inakubother. Ile time utaona value ya kuamka ama ukikuwa na vitu zenye zinakubother, you need finances zikiwa sawa, you need to pay rent, you need to live. But hiyo time singefikiria hizo vitu because everything Which is a scam.
So in short, adulting.
But I ask myself, mashida zako zitakuamsha. Sometimes utaamka uende wapi? Na maybe una kazi.
Kutafuta, like unajua ukiamka, let me tell you, unaona hata ukishinda home the whole day, haunanga usingizi, because again mwili imekataa kulala, like mwili haina hata fatigue. And most of the times the reason why unapatanga msee amelala na akalala na akalala, either ako intoxicated or which is an influence, Ama ako
Ama ako depressed.
Ama
tired.
Depressed.
Hata
Depressed ni intoxication because ye si mwenyewe. Unaona? Ah,
Wetibe niguo kugaikuga na Gĩthweri.
Niwe
Nduona rĩu nitaho hau. So like ndio ufike hapo saa hizi si once ama twice nimeshinda kwa hao bila job, na trust me, hata usingizi haitakam juu hakuna kitu mind yangu haifikirii. Nimeuliza jobs, nimekosa. Ile time unapata job, hata una kitanda inakwambianga, "Please, please come, my daughter," na it's a struggle and you can't stay in that bed however tired you are. Hauwezi kaa hapo, lazima utaamka juu kesho lazima urauke and do a thing. So whatever she said was right, that ni wokilio ni mama.
Oh, okay.
Wewe ulitufafanulia?
Niliwafafanulia na nikafafanua.
No, was she right?
Yeah.
Akiuliza whatever she said.
That was a by the way. But kuna vitu zenye alikuwa anasema, at least now they are making a lot of sense to me. One, haikuwa mbaya akisema, alikuwa anasema you need to be hardworking, and that is something yenye nimeiba kutoka kwake. So saa ina make sense. Ukikaa chini hivi ujiulize, am I doing something that is making sense to me right now? Am I hardworking? Todo out here, if you are not hardworking, you cannot make even a single move. Yes, it is part of it now where we also say ni God manze, but ni God manze must be followed by the hard work my mother was talking about.
True, I agree.
Okay. So when you look at your mom, is there something kutoka kwake, a character ama just a habit that you also see in yourself?
My mother is funny. Ah, my mother is graciosa.
Aya.
That is Spanish. Gosh.
Hatutapumua kijamii.
I'm doing Spanish classes, guys.
Guy.
Na ukijua yote Na ukijua yote tutafanya nini?
Niko unit 10. Hatujafika hiyo side yenye unataka kwenda.
Graciarias.
Graciosa.
Graciosa.
That is for women. Now for men is gracioso.
Sawa, gracioso.
Si basi kama unatusumbua hivi, by the time unaimaster utakuwa unatuongelesha Kispanish.
Utakuwa unampigia simu anakuambia tonto.
Nikwambia parking inaitwa aje?
Siwezi kumbuka juu ni kirefu.
Ilikuwa na kitu kama pinto hapo nyuma.
So, inaitwa estacion
Ona ushasahau.
Full stop. Nitafanya research. So, tulikuwa wapi before I talked about Spanish?
Whatever your mom is funny.
Your mom.
Yeah, Graciosa.
Your mom.
My mother is graciosa, and so I think that is a character nimeiba kutoka kwake. And the family now, side yao, all the uncles are funny. Tukikaa na uncles zangu mi nakuwa wa kusikiza juu I cannot add anything to their conversation. I'm just watching like an owl. Gukura maitho, like coring.
Calling of mind.
Yeah, uprooting eyes.
Wow.
Clock it. So, another thing, my mother is a storyteller. Mamangu hawezi kuambia ati tulienda tukafika. No. Reke ngwire, tukatoka hapo tukaenda Thika. Ndio sasa tumeingia kwa gari hivi. Makanga akakuja hivi, akaingia akatuambia, "Shukeni, mwende mbebwe na hivi." Like my mother will tell details.
Nikuulize, Mamako ni wale wase anaweza change sauti akijaribu kukuexplainia story ya msee?
As if you're there.
Exactly. My mother will tell you someone said this, but now
Ata change sauti from
Atalia
the idiolect will switch.
yake to ya the other.
Ataenda aseme, "Wewe unaigua?" Yeah, that is my mom.
Wow. Oh.
So at least umejua mahali your funny character imetoka.
My dad is also funny kidogo. Ni venye tunaongelea Mother's Day.
Ah, kumbe ndio maana.
Tukienda Father's Day sasa mtati.
Kumbe ndio maana you go overboard.
You know my dad can video call me to check it.
Ala, na hamna content.
Yeah. Hatuna content because
By the way, budako mnaweza kuwa basi radio presenters wapo. Unajua radio mnaweza ingia mwanze kucheka alafu nafanya audience anacheka.
Wanoma. Lakini shida ya mzae wangu anaweza kupiga blue ticks. Unaweza mpea ka story kidogo sikia. Eh.
Anaweza kupandisha mlima.
Sasa hiyo ni kama kureact.
Una lost.
Chonjo chonjo.
Fiti.
Afiti bro.
Eh,
Ayo tigana ũhoro ũcio.
hiyo ndio ũhoro mwega.
Ai,
Ama acheke kale ka emoji ka.
Na unataka ile ya inaanguka.
Wewe nataka ile yenye imekaa hivi, anakuwekea hii.
Kale tuka.
Yeah.
For me, I would say characters za madhe zenye niko nazo ni mob. Na well, my mom is a preacher, so I believe courage imetoka hapo. She's a church elder who preaches. So I believe courage yangu imetoka hapo, imetoka kwa mzazi.
So wewe umeonja nini? Umeonja
Pendo lako nimejua nyuma.
hata si kuonja hivyo, haikumeonja nini? Sadaka. Umesema ni oh, si pastor.
Si preacher wa church. No, she's a church elder who preaches.
Ni elder.
Oh, elder aendage hivyo na nini?
The same way I preach.
You do preach?
Yeah. Yeah, you're my friend. I don't even know that I preach.
Na ujui.
Then I have a lot of work to do.
No, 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 no.
Sasa,
I know you do, but
Not seriously. Si kwa story, na preachanga kwa mastori.
sawa, sawa, sawa.
Tukisema nawambia, ona rĩrĩa Musa rĩ, tũretigira nĩkĩ? Na Musa nĩ atoririe. So, anyway.
Kama Shikamau, eh.
So kuna courage yenye hiyo yake ni unbeatable. She's one very courageous woman. One thing I know, and it is after I've observed her, she's one person anavumilianga and she can take up anything. She will take anything mutamwekea, but the day she will decide that's it. That's it. Like that will be it. And that's me.
Mother hen.
Ina give ile enough is enough.
Yeah. Enough is enough.
Enough is enough.
That is it. And that's how I am. Mi unaweza niekelea mawe zote unataka. Weka nini?
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
But the day nitafika mwisho, it will be an outburst. And I have realized si kitu, like I can stand anything, but ile time nitafika mwisho, that's it. And that's how my mom is. My mom can give you all the respect you deserve, and you keep disrespecting her. But the day she will get tired, she will say it and you're like, oh no, you know, and that's me. And I have no apologies for that. Yeah. And she's also a giver. And yo, I think miusota nikipeana.
Wow. Hebu niweke thao mbili.
Yangu, sawa, sai.
Sign. So one character yenye mi sikupick kwa mamangu, yenye sikupick, mamangu anakuanga ule mtu wa akipitia kashida kwa zile rĩu marĩ.
You wish.
Me I don't have rĩu marĩ. I removed that ka thing. Yeah, maybe napitia ka challenge fulani then niko zile za rukure. Mbona nakapitia?
What?
Hmm? Me I do kapitia until now the other end.
Yeah. So now for you, you're my mom, and that character is my mom's, and mine is the other one, ya Uimari.
Woi mari.
Me, I'll cry. Me, I can even cry the whole night.
Woi, I think the character of Woi Mari sometimes it pushes someone to the end yenye hataki.
Na her deserve.
Unajihurumia ile ya rĩu marĩ. And I know rĩu marĩ somewhere else.
Lakini unajua leo mali kila wakati haikuangi, si kila time inakuanga ni mtu kujihurumia.
Ah ah.
Most of the times ni wewe unajihurumia. One thing I know about your, like whatever we are talking about, and I don't know kama mtazamaji anaelewa the context, ni ile like situation ndio hii imekam. So what do I need to do? Ninafaa kutake step gani? So instead of me thinking of the next step, I'll think of whatever has happened, which might waste a lot of time.
That is true.
Like utajipata, nilifanya nini juu?
Mbona nilifanya hivyo?
Juu aki nilienda job. Si moment na inakuanga whatever, hii siku imeisha vibaya, inafaa ikuwe hivyo. Hii siku imeisha, nasema inafaa ikuwe hivyo juu mimi sina hizo days zenye ninaweza sema hivyo. There are times I feel, and I'm learning, and I think it's after a lot of if there's something called self-therapy, I think nimejifanyia vela.
Hata mimi niseme ninakuanga na hiyo.
Yeah, self-therapy. Juu mashida zangu ni tricky nipeane.
Sometimes mtu ananiulizaga uko aje, nasema niko poa, na deep down najua hiyo ni baiskeli sasa imepoteza mguu moja.
Sasa kuna hiyo, like mimi sasa hiyo siwezi, like siwezi sema, siwezi, Nina trust, lakini kuna vitu siwezi trust watu nazo. And maybe I would say them after nime overcome. But you see, I would rather hii mwiba inidunge mpaka ni feel okay, mimi nimegrowia church. So sometimes una relatingi kila kitu na I'm not a church girl, I am a God girl. Yeah, there's a whole difference because church girls are very active.
That's a whole topic.
Yeah, I'm not.
Tutaita Shikamau by the way hapa.
Kataka. So my point is, I am a God girl, and so I always relate, and that's my only rescue place. Mi sinanga place ingine ya kukimbilia kasi kwa God. So I would relate na Paul akiuliza God, niondolee this pain, na God anamwambia, My grace will
Preach, pastor.
Hallelujah.
be sufficient.
Glory, glory.
Sometimes, no, I'm serious.
Kwani nacheka?
My grace will be sufficient. So kuna sisi hii type yetu wenye tunajuanga acha mi ni push on itajipa, but I'll tell people after nime overcome. So I get my woi my moments until imeisha, ikio kimoment kimeisha, and then I'm like, ah, silishaisha.
Woima, Kia woima. We unakuwaga wa woima.
Nimefanana. Mi nakaanga hivi chini na overanalyze situation, alafu naanza kucome up na sasa nitafanya nini ndio hivyo.
Na overthink.
Lakini lazima Aki sasa mbona nipitie?
Alafu unasema woima mingi. Si kubwa niteseke.
Baba ũrarĩ kũ?
Baba ũrarĩ kũ?
Ũrarĩ kũ maya mothe makĩhanĩka?
Kaka ũgĩteithagia rĩkũ?
Nĩ aya ũririkanaga.
Me I won't lie, mi nakwanga wa akiwoi.
So,
Sasa mbona nakwanga
but ukiondokea,
Mhm.
but nikiondokea
umeondokea, you won't take your mind or your ama feelings zako back to that situation.
lakini I have to kaa ni
Yes.
Really?
kuoverthink na overthink hadi sasa natoka hapo.
You know the funny thing, kama sahi nikuulize, leo ni date 7.
7.
Hii episode imeshutwa date 7.
Wacha ni guess chenye atatuuliza.
Hata before hata uguess. Date 7 ya last year, time kama hii ulikuwa wapi?
Hiyo ni May.
May date 7.
Nimejua tu.
Ah, siwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka. You see, the situation you are going through right now, next year tukuulize utakumbuka.
Ati hata next year tukikuuliza siku kaa hiyo ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Hata utakumbuka ulikuwa umeketi kwa hii kiti. You get? So that is something yenye mi hufanya ni push hata time yenye napitia shida fulani. Najiambiaga hiyo kitu sitakumbuka unless ikuwe ni kitu ilini hit sana. Yeah.
Okay.
Okay.
So we live in an era where society imenormalize, like tukitaja Mother's Day tunafikiria tu maua, going big, doing big things. Yani nitaiphrase aje? Yani tuseme tu just going big. What does Mother's Day personally mean to you aside from what the society has rembeshed it to be?
To me ni kupata time mzuri ya kucelebrate with your mom. Celebrating does not mean that you have to carry flowers. Sijui being present, mama yako akuone ndio huyu wewe. You get? And another thing, me every day to me is a Mother's Day because I have to appreciate that woman every day. Si kama venye tunasema Valentine's Day ati ndo unaonyesha mpenzi wako mapenzi au nini. My mom is my friend. Actually anajuanga hivyo. Hata ananiambia, "We usinipost leo." Eh?
Oh.
Gosh, juu maybe tumerecord ka video na najua haka anaweza post.
Umefanya hivyo nikakumbuka kitu.
So, like there is a song yenye nitapost on Sunday. Ya certain musician wa Kikuyu anaitwa etagwo si Lois Kim,
Lois Kim.
In short utapost leo.
anaitwa leo, that is leo.
Leo.
Ingieni kwa TikTok yangu JayKahiuKe ama Facebook mtaiona ama Instagram. Etagwo Kongo, Kongo Munjali. Kongo, Kongo Munjali. Alikuwa mgonjwa, alikuwa India juzi. Jerodhega. Yes, exactly.
Oh, that song.
Yeah, you get?
Guy, that song is deep.
Umeelewa hiyo song? Tutawekea kadogo, tusijui kama itashikwa na copyright.
Kuna part juu ya copyright, acha tunaweza i-explain. Kuna part anasemanga hakuna time nitawahi jibizana na wewe juu ni
Exactly. Juu ulimi yangu ni wewe ulifundisha kuongea.
kuongea, siwezi kukuringia na kizungu na hii ni product yako ndo ulini
Na wewe ni ulinifundisha kuongea hiyo kizungu.
Exactly.
Then there is this kakalaina anasemanga siwezi kurushia mangumi juu mikono ndo ulikuwa unafinya usiku.
Juu utu tu mikono.
Unaifanya hivi ukipaka tu mafuta.
And then she's saying tomoko tore, tuoko tore. Oh my God.
Tuoko tule wasosoraga. You get?
Oh my God.
So it is a very powerful song na Njeru Thiga, kama hivi video itakufikia. Thank you so much for that song.
I'll post it as well.
Oh, yeah. Actually sisi tutafanya na mama yangu. Juu mama yangu pia anakuwaga Facebook na TikTok.
Na mimi
Sisi
Na
nitaenda
pole.
anakuwaga fan wangu, huwa na comment.
Hata wangu.
Na mimi nitaenda kuisikiza.
Oh yeah.
Oh, hujui tutakuchezea after hapa.
Tutakuchezea after hapa.
Tukitake a break.
So actually mimi tusha shoot. Mimi nitaenda tu kuchukua reactions kadhaa.
Ah, hiyo sasa ni maringo, bro.
Ah,
Cheki, wengine wetu hata hatujapata hiyo opportunity.
Ni show.
if you don't have a support system, you know,
Wewe.
Si sore, si sore basi.
Aya.
you need to go back to your roots and fix everything yenye unajua, you get?
Mimi kama roots zangu ziliisha uski. So for me, what Mother's Day means to me, I don't know if you mean Mother's Day, Mother's Day, but one, najua leo itakuwa kama visiting day online.
Watu wamejaza watu status.
Hata amejaza wazazi status.
Alafu by the way, wacha nikucut short. I think watu hawajuangi difference between Mother's Day na Women's Day.
Unapata mtu ameweka mpenzi wake hapo na wajaoana.
Ni kweli. Usinipost wewe. I'm not a mother. I'm just a girl.
Oh, ni director.
Sini mpoa. Ana watch.
Oh. Unajua venye umemwangalia.
Oh, ameshtuka.
Unajua shida ya miwani.
Unaona hadi ameshtuka.
Amefanya
Si wewe.
ndemi.
Riswa. So, one, ni Mother's Day na looking forward, and then apparently watu huongea sana stories za mothers sana. So kwangu Mother's Day inakuanga kwangu personally, because I don't need to celebrate my mom in a day, and I don't have to necessarily go home or nini, because I do these things oftenly, but she must know that it is Mother's Day, because probably haju ama hashindanili, but hiyo ninaweza like fanya something to show her that it is Mother's Day. But one thing I know about Mother's Day and how I long for Mother's Day is seeing people's stories about their moms as compared to mine, because mine I already know.
Their moms, yeah.
I have been with her since day one. So ni mse hata si day one, kutoka nikipigana mangumi kwa tumbo, umama namwambia leo nataka kukula mawe, ananipea mawe, like udem namwambia nataka kula patco.
Leo nashuta, nasikia kutapika, you know.
Like namwambia, nini umenieka kwa nini? Ew, ew.
Ew.
Madam, there. Na tulianzana naye toka kitambo na hajai nichosha.
Saa 9 za usiku unamwambia, nasikia kula strawberries na saa hizo.
So, ama chukie huo mzae mko naye hapo. Mchukie.
Mwambie unataka kunukia mchanga.
Na fuel. Petrol.
Mwambie unataka lori ya mchanga. Unajua kuna lori ya mchanga ikimwaga mchanga siku kunakuwa na kamoshi.
Ati ni therapy. It's a therapeutic.
Hizi lori fulani dereva akikataa kazi hata mwenyewe anambeg. Oye.
Ndagũthaitha. Iya ya wakwa ĩ.
Hii lori hakuna mwenye anaendeshanga, ni wewe tu. Mimi hata siwezi toa mahali iko. Hiyo lori kuna kamoshi inatoanga ikimwaga mchanga. Nasikia madhe ndo anataka kunukia.
Basi kunusia.
Na ni saa 9.
So huo sasa ndiye like kunukia ni venye sasa unanukia.
No, kuna kunukia na kuna kunusia. Damn it.
Musufu.
Musufu.
So kuna my point was seeing people give their mother stories or how they've come with their parents, and then mimi huangalia tu, naangalia je, and then unatupia story ya mamako, niko okay, na ukai kuwa mtoto mzuri. Yeah, so that is what Mother's Day means to me, not to me and my mom.
Also reminding her about the stories za past. Unajua tumekaa naye namwambia, unajua wewe madhe ushainirushia slippers 2 kilometers na ikanigonga sikio. Unaona? Tu memories kama uto.
Hey, mamako alikuwa serious na life.
Mamangu alikuwa serious.
Nataka kukutandika.
Unajua hiyo ni talent.
Mamangu kitu yenye hakuwahi nifanyia hakuwahi niuma. Unajua kuna mama walikuwa nauma mtu mgongo. Kanguri, yeah. Juu kiboko imeshinda.
But surprisingly pia sahii kuna madem, uko na dem yako anacheka mpaka anakuuma uko ya mwenyewe ni mfani.
So I think hata kitu yenye madhe alikuwa anafanya, alikuwa anatumia slippers ya red.
Aha. Red means danger.
Red ilikuwa dangerous. Actually slippers ya red, na watu wanaweza confirm, ilikuwa na uchungu kuliko ya blue.
Serious? Mi sidhani nimepigwa vile.
So mamangu yeye sana sana hakuwa tactical.
Sina hiyo memory ya kupigwa.
But hapa atakuita ukiwa mahali huko na utakuja.
But for my dad was very soft spoken. We enda ujitafutie kijiti yenye unataka kupigwa nayo. Na unajua hakuna kitu ilikuwa ngumu kama hiyo, unaitwa ulete silaha ambayo itakutengeneza. Ulikuwa unajiuliza nichukue size gani? Unaona? So for my mom hapa ni vitatosha na sasa slippers.
Hey, okay.
Na sometimes alikuwa anakuthreaten na anakuambia atakunyima ugali.
My mom ni threats, but I think threats zake, I don't know, tulibuy fear ya mathe. Tulibuy fear ya mathe akituambia ndakwira umuthi no mũhaka ũrĩkoma ũndũ ũgũkoma ũtarĩrĩte we. So uko na tension juu ya kitu umefanya. Kupigwa nilipigwa, lakini ninaweza hesabu zile times zile vitu nilifanya ndio nipigwe, because enyewe alikuwa ameona huyu dem ana misbehave, you get, like enyewe nilikuwa na misbehave. You remember I am raised na boys. So I'm a product of grace.
You are the only girl. Nikio.
Wow.
So another thing.
Nikio hata utoguo ni rohe muthuri.
We kajorote.
Gatare ngunyue rũgima pekana.
Nataka kupigana.
So let us go to the next one.
So as we wind up, what is that one thing you'd want to thank your mom for that goes unseen ama unspoken?
One thing I want to thank my mom juu in case kutokea violence. Of course in a family kuna vitu hutokea. Hajai kubali itokee kwa table room. Ka table room kidogo alikuwa hizo vita zao na mzee ni ngumu zitokee hapa. So mimi sijaraiziwa in a family yenye iko na inaitwa GBV.
Domestic violence.
Gender based violence.
Sema tu domestic violence.
Domestic violence, that is. So that is something I would like to thank my dad and my mom for, especially my mom.
GBV.
Unajua nyinyi mko hapa ni nyinyi mnaanza ku raise voices to the people who are silent like myself, ndio tuanze kujam.
Oi.
You get? Like mamangu alikuwa na hold.
Unajiconsider quiet?
Wacha.
Ndo nashangaa akisema quiet.
Wow.
Nasema sisi wanaume.
Sema wanaume lakini a good percentage.
Okay, sisi wanawake, Yesu Kristo.
Oh, wow.
So that is something that I would thank her so much for. And number two, being present as a mother. Unajua kuna mama mwenye atakuraise but yeye aamue wacha mimi niende nikakaage kwa my brother.
Napiga tu simu. Amekula.
Amekula. Baba yako amefika. You get, my mother has always been present. Another thing alinifundisha mimi binafsi kukuwa mwanaume in terms of cleaning. You know, wanaume wengi hawajui cleaning na kukaa kama mtu. Wewe umeoga? You get? Vitu kama hizo. Hebu kuja uwashe taa. Yaani alinifundisha kuwa responsible. Another thing akanifundisha mwanamke hapigangwi. Me I can't fight a woman. Ah, tutigakinyania hau ningĩ. Kana ngwere kĩmbu.
Aya. Ra. Okay.
Sawa sawa.
Aya, mimi mom, oh God, Elder Rachel Njenga.
Usilie.
I'll forever be grateful for not giving up on me. This lady lost her husband when she was very young, but she never gave up on her kids. My mom was young when my dad passed on, and she never ever, she always made sure that we've eaten. She always made sure tumesoma. She did anything and things that I probably would never say to make sure tumesoma.
Yes.
And that means she made sure watoto wake wako sawa. Hatuna time tutawahi sema our mom was never available. My mom was also available emotionally when on the other hand, she's draining or dwindling emotionally. Wene kugaragara emotionally. But for her, kwa life yetu, ako fully. Like, and then she took me to church. And I'm grateful that she took me to the right place. To be honest, I don't think I would fit in any other place. Juu akiona mkinipeleka, nitaanza kuchoka loko.
Wapi?
Like kwingine.
Church.
No. Like any other place.
Nitapeleka kwenye si kanisa.
Like not haya, I mean, when I say church, I don't mean building.
Oh.
Eh,
Okay.
I mean a life, a godly life.
Okay.
Sijui life ingine. You get, sijui na
Tukikupeleka dunda kidogo wewe utapotea.
nitawapeleka by the way, lakini nitachoka haraka.
Hata mi huchoka haraka.
Ataanza kusema nataka kwenda home.
So na nitawabo.
Mimi ubo kabisa.
I'm also that friend who I have never drank, but nikienda kuwapeleka, I'm just the responsible one mwenye ataenda atakuwa na keys zenyu.
Yeah.
Yeye ndiye
Mm.
Ni wewe utawamumunya.
nita, I mean, masafi.
Yeye ndo parent.
Oh.
Masafi.
Oh, keys.
Wewe.
Keys.
Nimeshinda unawamumunya.
Like hamtapoteza keys, hamtapoteza simu zenyu 'cause the sober one is around. But trust me, within the first hour I am tired and I get so hyper with
Mm.
Ni kama mimi.
hata sahi ukinipatia soft drink ama soda, hey, nitakuwa na psych excess, so let me just avoid all that.
Na hii ni chai tu yenye tumekunywa.
Hii ni sugar
Imagine.
Wa.
rush ya chai.
Okay.
Mm.
So I am grateful to my mom for taking me to church. This lady angeamka asubuhi atupeleke. I have a twin brother and an elder brother, so tulikuwa almost kutoshana. Angeamka asubuhi atu prepare atupeleke church na nika distance acheka tumevuka barabara, highway, hii highway ya Naivasha highway hapo, like ana make sure tumevuka barabara.
Mm.
Sasa we will just walk to church and then she goes home to prepare herself and come to church.
Mm. Mm.
That is something I think I would want to raise my kids that way, because even the Bible says, zoesha mtoto the right way, and even when they get older, they never depart from it. So I have not departed from that way. Even when kuna mashida kwa dunia, sijawahi divert, sijawahi. Life happens and sometimes una feel hauko, but remember uko na source.
Mm.
Foundation yako ni strong sana. Foundation yangu ni juu mamangu alinipeleka all that far. My mom realized I have a talent when I was very young. I started doing poems in class 2, and my mom amenipeleka everywhere. Like akisikia sijui kuna competition, she made sure nimeenda, and any step nimemake, people wanted me. My dad initially, when he was alive, he wanted me to become a lawyer, and of course nilipita, ndio maana mimi ni wakili. So when I didn't become those things, my mom asked me what I want to become, what I want to do, and I told her I want to do media.
Unaona?
Na alinishika mkono na akamake sure nimefanya media. Kama kabla the whole world celebrates me, kabla even all the places I've performed, my mom is always the first person to celebrate me. And when I am going through something, she's to date will run to God first. Like she would tell me, like, acha nichukue hii siku niombee hiyo kitu utaenda kufanya siku fulani. And that is something that I'll forever be grateful to God for making my mom do those things for me and for us.
So, kitu moja nimesahau, I want to thank my mom juu ya one. Venye umesema hata mi nikienda place yoyote, tuseme naenda kama kuna time nilikuwa naenda Kameme, nilikuwa nampigia madhe niombee naenda Kameme.
Mhm.
Madhe niombee naenda Wamunyoro.
Mm.
Madhe niombee naenda ku MC place fulani. You see? So I want to thank her juu hajaichoka kuniombea. Hata kuna time ameniombea akasema,
Nikwambie.
Mm.
mbona cheka?
Juu ukisema hivyo kitu imekuja kwa akili, intrusive thoughts zikaniambia sema Marvin enda State House.
Akasema na kuombea hii talent ikupeleke mbali. You see, already amesema hiyo kitu.
Mm.
Na kwira kwa tiriri, wakikuwa nasemaga, in our Spanish we say, your mother is the second
Mm.
God.
God.
Mm.
You get? So, in French,
In short, in French, they say muciari waku nĩ Ngai yaku ya kerĩ.
Yake
exactly. So that is to say, if she's a god, then you need to be telling that God.
mm.
You get?
Yeah.
And also kuna watu wenye wana mama zao.
Mm.
I need to encourage you, believe the same same God. Yes. Tondu gũtuĩkaga God is the father and the mother to the orphans.
The mother to the motherless and the father.
No, he's the father to the fatherless.
Yeah.
And he shall hold their hands, the ones wanamhitaji.
Exactly.
Mm.
Something else, sorry to everybody mwenye amegrow na a toxic parent.
Mm.
'Cause wako, and maybe tunaweza kuwa tuna celebrate wazazi wetu and we look like we are perfect.
Yeah.
Yes.
But sorry to everybody who has had and grown up with toxic parents, but I would beg you, Do not take that mantle. Usichukue upelekee any other person. Acha ishie hapo, acha ishie na wewe. Run and become the good person. Let in the future watoto wako wa kucelebrate. Na sisi wenye hatujapatana hizo mashida, tusianze kupeleka toxicity kwetu.
Can't cheat, can die.
Ukweli.
Kalamba down.
Tumeagree. Tubet. Tumeagree, tumeagree.
Hatutafanyia watoto wetu hivyo.
So, see, we can share a bit ya a funny thing that has ever happened between you and your mom.
We will never be toxic parents.
Mimi yangu ni funny. This is a funny one. Tulikuwa na hoteli the year 2014.
Rich kid.
Ka hoteli si hoteli.
Rich
Bado
Aka hoteli in the village.
kid.
Sasa kwetu
Mwana wa mkawa wale.
Kamukawaka. Kamukawaka. Ketagwo Baraka Hotel. Sasa Baraka Hotel, shida moja ilikuwa maji. Maji ilikuwa inakuja Thursday. Si maji ikakuja on a Thursday asubuhi mapema. Sasa hiyo time mimi nilikuwa nimefunga shule. So tuko holiday. Madhe akaniambia, "We, kuja ukachote maji, maji imekuja." Sasa mimi nikatoka na mitungi zingine nimeziweka kwa makopa, zingine nimeweka hapa, nikapata ingine hapo kwa kitchen. Mi kupiga kona, nasikia mwanamke anapiga nduru, nashindwa. Who be that? I know that voice. Kumbe ni mamangu ameanguka. Hii mtungi moja yenye nimechukua ndo alikuwa amekalia akipika chapati. Sasa amesimama.
Laana, laana.
Aeke kuni moja kwa moto. Sasa mtungi yenye alikuwa amekalia imeenda kuchota maji. Gravity ikamwambia siwezi kushikilia mambo ya nani.
Wewe, sit down.
Mimi si huko. Sit down. Sasa ujue ukiwa umeshikilia mafuta yenye unaweka kwa chapati, kuna hii kijiko yenye ulikuwa umeshikilia na mafuta hii side ingine. Sasa unaweka mafuta. Umeweka kuni, so kijiko iko kwa hii mkono. So umeirudisha kwa hii mkono ya right. So una support, hakuna venye so ni miguu ziseme twende kazi. So mzazi akaanza kuniambia, "Ndugu amekuajalia.
Mzazi.
Wewe usiniulize wewe." Sasa nashindwa nakuulizaje na maji watu wanapanga line huko. Si nikimbia na mitungi nikapange line pia.
Hayo ni poa.
I'm sorry ma'am.
Hayo ni funny. Me, I don't think I remember any funny moment.
That's funny.
I only remember juzi, okay, ni juzi June 2016 when my brother got an accident.
Ah?
So that morning tukaitwa tukaambiwa ati twende hosi.
Yeah.
And my mom was so confused, and of course it's that heat of the moment. Alivaa earring moja. Alafu amepaka lip gloss. Na mimi nilikuja nayo. Sasa unakumbuka nimetoka Nairobi. Sasa nimeenda nayo home. Ame overdo, yani amejaja huku ma gloss. Na unaona si mtu hupaka gloss, alafu sijui tumepitishwa. Yeye ako tu na mahasira naangalia udem. Malips maana pale. Mi ndirenemwe. Yani alikuwa kaa too confused. Kwangu it was funny at that moment, lakini singemwambia. So after bro alipona ndo nilimwambia, and then now we laughed about it. But sikumbuki other moments zenye zilikuwa funny, but maybe ziko more.
Mi niko na mingi lakini juu unajua time imeisha. You guys follow me and also subscribe to this YouTube channel.
Yeah.
Inaitwa Conversation with Wanjiku.
Yeah.
Yeah.
Actually nilikuwa niseme hivyo lakini ona usha tusaidia ku wrap up.
Ushasema? Si wrap up tena tuambie thank you for coming.
Yeah, na, tulipwe.
Na tulipe twende nyumbani.
Yeah.
Check M-Pesa balance, guys. Nimewatusha kitu. So thank you so much for joining us on this conversation, and follow us on our social media pages.
Yes.
Jisemeni alafu tumalizie.
JayKahiu, every platform, Telegram, TikTok, Telegram nilitoka.
Uko Telegram.
Unajua nilipata huko watu wanapigwa picha bila nini? Bila filters.
Na una prefer filters.
Na mimi na prefer filters.
Okay.
So niko kila platform, JayKahiu, Instagram, TikTok, YouTube, LinkedIn, LinkedOut. Hizo ciothe.
Okay. Mimi niko na two pages. Kuna Caroline Njenga on Facebook, Caroline Njenga, na kuna Shosh Wambakora. Shosh Wambakora ni Shosho ako YouTube, Shosh Wambakora. Na IG ni Shosh Wambakora, na pia kuna Caroline Njenga. Na TikTok ni Caroline Njenga into bracket Wambakora.
Wamba.
I become Wangilandi mother when I want.
And when I become,
I become.
na nilikuwa navuta bangi.
Chinjawa. Kisikundangani. So thank you so much also for having us.
Yes.
It is an honor kukua hapa.
And we are grateful. Looking forward to more days like this.
Thank you for honoring my invite.
Okay.